Karibu tena katika mchezo wa pili wa nusu fainali michuano ya Cambiasso Under 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Montpellier dhidi ya KCCA kutoka kule Uganda, Montpellier kutoka kule Ufaransa, wakiwa wamevaa jezi zao za njano na bukta zao za blue. Hawa KCCA kutoka Uganda. Montpellier kama kawaida wao jezi zao wakiziondosha Cambiasso pamoja na Simba, huku KCCA wao wakiondosha Mtibwa na Ruvu Shooting. Ni maana kwamba wao ndio wamefanikiwa kufika hatua ya nusu fainali kwa upande wa KCCA kutoka Uganda.
Okay, welcome to Mkapa, Benjamin William Mkapa Stadium.
Picha pamoja ikiwa ni kumbukumbu, wenyewe wakiwa katika picha pamoja.
PC Sesubiri John Paulo 9 Endu Konoya Sako 6 Konibie Noah 8 in the act chezo.
Mwamuzi wa kati Alex Pancras, Tumaini Kimaro, Abibu Kombo. Kikosi cha Montpellier kama kawaida, Suhihi Philip Sitandalin, Ahlahal Dervane kutoka Ufaransa.
The first official Abibu Kombo, Eli the in charge of the match from Dar es Salaam.
Kikosi cha KCCA Opio Abraham, Haruna Lukwago, Dembe Paul. Mwamuzi akiwa anasubiri kuanzisha mchezo wa 14 katika mashindano haya ya Cambiasso Under 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Montpellier dhidi ya KCCA. Gwegwen Axel jaribu kuingia nayo ndani huko, anakataliwa. Mwamuzi anasema ni foul, amewekwa chini. Ngoso Kien Jean Ngoso yuko pale chini. Mwamuzi anasema twendeni, piga mpira huo Montpellier. Inawekwa mpira pale, kamata, unamtoka mlinda mlango, nafasi tena kwa Montpellier, kaokoa. Ameenda kuokoa mchezaji huyo Montpellier. Wabioma Faisal anapoteza mpira, nafasi kwa Montpellier sasa. Shafinywa mtu huku, anapita nayo, anaiweka ndani, hiyo hapo inapigwa, lakini anapoteza mpira, unakwenda nje kule, ni goal kick. Poteza ile nafasi, mpira wake kaupiga juu. Haya, weka mpira mmoja mrefu huku, kamata mpira ule mlinda mlango Opio Abraham, weka mpira mmoja mrefu huku ndani, Pachi mlinda mlango. Haya, Pius Sebuliwe, kocha huyo Montpellier shapoteza. Hii ni foul ile, alikwenda kumzuia vibaya kijana, kwenda kucheza ndivyo sivyo, kwenda kucheza ndivyo sivyo, kwenda kumshika ile kama. Weka mpira moja mrefu ndani sasa, kwa nafasi kwa Montpellier, mpira unakwenda nje ule, kona. Alikuwa kama mpira chonganishi hivi, kaona bora kutoa nje tu. Haya, jaribu kucheza mpira pale ndani sasa, nafasi ile inapita, jaribu kuondoka tena huko Pius, shajitangulizia mwenyewe Pius Osebuliwe, weka mpira moja ndani huko, unakwenda nje.
Substitution for KCCA.
Pius Sebuliwe, Pius anaingia ndani, kashaikatisha ndani ile, kaa vizuri huku, wanaotoa nje kona. Alain Enyu weka kona ndani ile, hiyo hapo. Haya,
Ameingia jezi namba 2 Bonnet Nicholas.
kavuta mno. Bonnet Nicholas ameingia kuchukua nafasi ya mtu katika safu ya ulinzi Montpellier. Hiyo ni foul. Mpira foul kuelekezwa KCCA ya Uganda. Cornelino aweka mpira juu kwa anacheza. Hiyo hapo inapigwa, lakini mpira unakwenda nje. Goal kick. Dosha mpira ule. Timu zote mbili.
Safu ya ulinzi hawataki mchezo kwa sababu mabao mpaka sasa hakuna. Wako makini. Usibulime Pius ndio anacheza upande wa kulia, Pius Usibulime. Haya, nafasi kwa Kwezi. Oh! Cheza goalkeeper na ondosha ile. Ilipigwa ya maana kweli kweli, akaenda kucheza goalkeeper. Yuko vizuri sana goalkeeper Pius. Ndio kwa mpira moja mrefu ndani huku. Cheza goalkeeper. Kaliacha lango wazi lakini wanaosha. Alex Yiga. Yiga tena. Na kwa chini kule foul. Yuko vyema sana kipa huyu. Inapigwa mpira. Anakwenda kucheza goalkeeper yule.
Additional time 2 minutes, dakika 2 za nyongeza.
Kamata tena. Yuko vyema sana Philip. Yiga. Weka mpira moja mrefu huku Alain. Inajibiwa kichwa. Ndosha vizuri Montpellier. Haya, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, timu zote mbili zikiwa hazijafungana. Shughuli imeshaanza hiyo kipindi hiki cha pili. Mchezo huu kati ya
Second half started.
Montpellier dhidi ya KCCA kutoka Uganda, Cambiasso under 20. Mchezo wa nusu finali.
Uganda.
Hey, tazama hiyo. Safari mchezaji wa Montpellier ndo kapelekwa chini kule. Tari sana hii ilikuwa mbaya. Corneli Noah yule alikwenda kukumbana kule. Foul mpira unapigwa kuelekezwa lango la KCCA. Axel Guiguin yuko na Azovazi Yaris. Axel anaweka mpira moja ndani kule, unaingia ndani kama cheza goalkeeper kwenda kuondosha mpira wa Pio Abraham. Alipiga vizuri kweli, lakini alikaa vizuri goalkeeper huyo wa KCCA. Foul tena nyingine, Zakaria unapiga mpira ndani, cheza vizuri kamata goalkeeper. Yuko pale chini pia amelala goalkeeper. Ya, iko sawa sawa. Hiyo hapo ilipigwa ile ilikuwa inaingia kwenye far post kule. Haya. Bado kucheza mpira pale, hiyo hapo. Jaribu kuondoka sasa Shawe kwa ile. Anao anapambana nao mpira ule. Alain Enyo. Anataka ulikwisha toka ule mpira. Kwenda kuchunga kona, Montpellier anaambia twende kazi. Weka kona moja ndani huku unagongwa kichwa, mpira unakwenda nje. Goal kick. Chenahi Teo ndo anaingia, Sako tena anakwenda nje. Wanaopoteza nao KCCA. Ilikuwa ni hivyo tu. Akichukua akipoteza, na akichukua anakwenda kupoteza. Alikutana wachezaji wawili wa KCCA. Ogwang Joseph Zio. Hiyo ndio zile kosa kosa ambayo mpira ulipigwa. Tazama, ulienda kwenye mkono ule. Ulienda kuondoshwa na mkono. Kwenda kiwa ametulizana hapo tuli. Osebulime Pius weka mpira moja mrefu huku. Cheza anaondosha kwenye hatari. Redwan Paul. Hiyo hapo. Poteza nafasi vijana wa KCCA. Ilikuwa nafasi ya kuweka mpira kambani ule. Watajutia hii nafasi vijana hawa. Kwenda kupoteza mpira ukaenda nje. Kiwa haamini kama ameupiga nje mpira ule. Kwa ni miongoni mwa nafasi nzuri. Jaribu kupita huku sasa. Alain kashika kwa Alex Yiga. Yiga anapita. Yiga anaingia nayo. Yiga. Watu wamechukua mpira kirahisi kweli kweli, kiakili. Kwenda kuchukua ngoma ile.
Tazama tu anachukua ile ngoma. Haya, Iga tena. Hiyo hapo Maweje anapoteza nafasi. Kana amechoka. Jaribu kucheza tena huko Alex Iga. Nafasi kwa KCCA hiyo hapo Maweje Giovanni. Atafanya nini? Weka cross ya juu. Ndosha mpira pale. Wako vizuri katika eneo la ulinzi. Said Mayanja anapita nayo Mayanja. Poteza nafasi. Jaribu kucheza pembeni huko Sila Dylan. Shaka katika njia sasa anafanya nini? Anapita kina anakataliwa. Alikuwa anakuja nayo ile. Anawekwa chini kule foul. Hataki, lakini mwamuzi anasema hapana, hiyo ni foul bwana. Kadi ya njano. Kadi ya njano. Kucheza ndivyo sivyo. Kuna kucheza ndivyo sivyo. Hey, ruka. Ruka kweli kweli. Weka pira moja ndani huku, gongo kichwa naondoshwa kwenye hatari. Inarudishwa tena. Kwenda kukaa vizuri mpira ule. Kesi saa katika mipango. Hey, wamekaa vizuri hawa jamaa Montpellier. Safu ya ulinzi wanajipanga sana. Said Mayanja. Yiga. Andrew Kawoya. Naambalia patupu. Kuweza kupata matokeo. Hey, dambu dambu hizo. Bakari Mayanja. Upande wa KCCA. Kadi ya njano inatoka. Kadi ya njano kutoka baada ya Andrew Kawoya, Angoti Amadu. Haya, hiyo hapo mipango inatengenezwa kwa Montpellier. Mpira unakwenda nje. Mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa Montpellier. Yuko pale chini. Hii shughuli hii ina dalili kabisa ya kwenda 0-0. Jinsi ambavyo wanacheza kwenda chini. Kijana Dembe John Paul kwenda chini dhidi ya Igunoa kutoka Burundi mabao 2-1. Kadi ya njano ile imetoka. Baya sana kwenda kucheza. Wakandani mpira pale katika lango. Wanafunga bao KCCA. Wameinama, wamechoka vijana wa Montpellier. Kocha wa Montpellier haelewi anasema vipi, lakini shangwe ni kwa upande wa KCCA ukiwa anatangulia dakika ya mwisho kabisa ya mchezo.
First goal for KCCI under 20 scored by the player jersey number 9, Ndege John Paulo.
Bao linaitinga ama mpira unakwenda kwenye kamba zile. Kocha anacheka.
And now Mwanga 3 under 20 0 0 KCCI
Hii kocha anacheka kweli au namna gani? Kwenye benchi hawaamini kama wenzao wameruhusu bao dakika hizi.
under 20 from Uganda 1.
Tazama,
Goli la kwanza la KCCI toka Uganda under 20 lilifungwa na jezi namba 9 Ndege John Paulo.
walipoteza ule mpira, ikapigwa bunduki ile ikaenda moja kwa moja ndani ya lango.
Na sasa Mwanga 3 under 20 toka Ufaransa 0 na KCCI toka Uganda goli 1.
Wanapenda sana kucheza katika eneo lao, katika zoni yao. Sasa kama imekwenda kuadhibu hapa vijana hawa wa Montpellier. Cornel Noah alikuwa anatafuta huruma ya mwamuzi, akajiachia tu pale chini. KCCA wakauchukua wakaenda kutandika ndani ya lango. Kijana huyu Dembe John Paul akauweka ndani ya kamba. Naam, dakika 90 zimekamilika. Dakika 90 zimekamilika akiwa na furaha kweli kweli. KCCA wanakwenda kutinga finali ya michuano ya Cambiasso Under 20 2022.
Takwimu kwa dakika 90, goli ni moja kwa KCCA. Montpellier hawajapata kitu, mashuti ambayo amelenga lango ni moja kwa Montpellier.